Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, na nikuombe zaidi usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza zaidi katika kupokea updates mbali mbali. Na ikiwa siku ya leo tumekuletea moja kati ya taarifa, moja kati ya habari ambazo zimepata kujiri hivi punde, na kupitia tukio hili kiukweli limeweza kuachilia simanzi na maswali kwa kila mmoja, na pia tukijaribu kufuatilia mitandao ya kijamii, kila mmoja anajaribu kulidadafua swala hili kwa namna yake. Na tukio hili bila shaka ni tukio linalomhusu mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Respicious Aspro, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 49 hadi 52, aliyekuwa katibu wa CCM katika mtaa wa Mtoro, wilaya ya Mrema, mkoani Kagera, ambapo mtu huyu amedaiwa kupigwa risasi na moja kati ya walinzi wafugaji huko mkoani Kagera, eneo la Mreba. Na kupitia tukio hili kiukweli limeweza kuwa ni simanzi zaidi, na moja kati ya watu ambao wameweza kuguswa na waliojaribu kutoa mawazo yao ya moyoni, waliojaribu kuexpress hisia zao za moyoni kwa watu, ni moja ya viongozi anayefahamika kwa jina la Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwingine anayefahamika kwa jina la Chalamila, pamoja na viongozi wengine. Watu hawa wameweza kutoa hisia za kiundani zaidi kutokana na namna ambavyo tukio hili lilivyoweza kutokea. Na akiwepo moja kati ya viongozi anayefahamika kwa jina la RC Chalamila ameweza kuwatia moyo wananchi huku akitoa pole zaidi juu ya tukio hili. Lakini pia hajaishia hivyo tu, ameendelea zaidi kuwatia moyo watu ya kwamba waendelee kuwa wamoja zaidi, lakini pia waendelee kutiana moyo, huku akiweza kuambia ya kwamba waweze kutafuta namna ambayo wangeweza kuyazuia matukio ya namna hiyo, pamoja na viongozi wengine ambao nao pia wamejaribu kueleza kwa majonzi na kwa hisia zaidi namna ambavyo tukio hili lilivyoweza kujiri zaidi. Na nikusihi zaidi mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kuwa wa kwanza zaidi katika kupokea updates mbali mbali.
Like, share, and subscribe.